Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu ninaitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kuimarisha imani yako wewe ili ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia iko wazi kabisa katika Waibrania 10 mstari wa 38, Mungu anasema kwamba anasema mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitamfurahia. Ndivyo ambavyo Mungu anasema. Lakini pia mlango wa 11 mstari wa 6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni madhumuni ya vipindi na mafundisho ya Neema na Kweli kwamba kuimarisha imani yako wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu, kwa sababu utakuwa unaishi kwa imani. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo basi huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nianze kwa kushukuru wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na njia ya redio, ikiwa ni kwenye YouTube, ikiwa ni kwenye WhatsApp, ikiwa ni kwenye podcast zetu ambazo ziko podcast, tuko kwenye Anchor, tuko kwenye Apple Podcast, tuko kwenye Google Podcast, tuko kwenye Spotify na tuko pia kwenye iTunes. Hongereni sana kwa kudhihirisha kwamba hakika ninyi mna kiu na shauku ya kuwa wanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Leo nataka nizungumze jambo tunaanza somo jipya, lakini somo hili litakwenda katika namna tofauti kidogo. Tutakwenda katika namna ya nataka unijue na mimi nikujue wewe wakati tunajadili nini njia za Mungu. Tarudia tena. Nataka nikujue na wewe unijue wakati tunajadili na kuchambua njia za Mungu, utendaji kazi wa Mungu katika maisha yanayohusiana na huduma. Na kama ulivyoona, somo letu linaitwa Nguvu ya Maono na Partnership. Nguvu ya maono na partnership, kwamba kuna nguvu katika maono na kuna nguvu katika partnership. Partnership maana yake ni partnership, maana yake ni ushirika. Partnership maana yake ni ubia. Kwa hiyo iko nguvu iliyoko pale. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa tutajifunza, kwa sababu nadhani na naamini kwa sababu ya watu wengi kushindwa kujua namna ambavyo Mungu anatenda kazi, kwa sababu ya watu wengi kushindwa kutambua nafasi zao baada ya kuokoka, wajibu wao baada ya kuokoka, haki zao baada ya kuokoka, basi imesababisha Ukristo wao uwe ni Ukristo ulio duni. Imesababisha kwamba maisha yao yawe na maisha yenye milima na mabonde. Siku moja wako katika furaha, wako kileleni, siku nyingine wako bondeni wanalia. Sasa tunataka tuepushe hicho. Na kama umekuwa ukinisikiliza kwa muda mrefu sasa, kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio takriban miezi 9 tumekuwa nikizungumza na wewe, na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia kwenye YouTube, basi unafahamu tuna muda mrefu, tuna almost zaidi ya miezi 10 tumekuwa tukizungumza, of course kwa maana ya kutoa mafundisho kila siku. Hivyo utakuwa umeshaanza kupata picha fulani na taswira fulani kuhusu Huruma Gadi, kwamba Huruma Gadi ni mtumishi wa namna gani, anasimamia nini, anaamini nini, msimamo wake ni nini. Sasa kitu ambacho nataka tukizungumze leo, nataka tuzungumze nguvu ya maono pamoja na nguvu ya partnership. Nianze kwa kusema sentensi moja ambayo ilisemwa na mtu, ingawa nimeichukua alafu nikaimodify kidogo, lakini ni exactly ndicho alichosema. Kuna ndugu mmoja alisema hivi: kama unataka kubarikiwa na kustawi katika kiwango cha kushangaza, tafuta huduma inayofanya kazi nzuri ya kuhubiri injili ya Kristo, huduma yenye maono makubwa, na uwe partner nayo. Kwa neno lingine, tafuta huduma ambayo inahubiri injili ya Kristo kwa ufasaha, bila manipulation, bila ujanja ujanja, na huduma ambayo Mungu ameipa maono makubwa. Kwa mambo mawili: moja, wao wanahubiri injili ya Kristo kwa ufasaha, lakini mbili, wao na maono makubwa. Alafu ukishapata hii huduma, partner nayo, ingia nayo partnership.
Kuwa mshirika, kuwa mbia wa hiyo huduma. Support hayo maono ambayo wanayo, support hiyo kazi ambayo wanayo. Sasa ndo mambo ambayo nataka tuyazungumze. Sasa nafahamu kwa wengine inaweza ikawakera, wengine inaweza ikawachukiza, wengine inaweza ikawafanya hivi. Sina la kusema zaidi ya kuambia tu kama itakuwa imekukera basi itakuwa tu unisamee, uniwie radhi, nikupe pole. Lakini nitasema kitu kimoja. Kama unataka kufaidi yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, kama unataka kuyashiriki, kama unataka kuyafaidi, kama unataka kuyaonja, kama unataka kuishi kwenye maisha ya rest, maisha ya pumziko, basi ni vyema ukajua njia za Mungu. Kuna neno la Kiingereza sijui kwa Kiswahili linaitwa nini, lakini it is better that you know the etiquettes of God, kwamba kuna taratibu zake, kuna utamaduni wake ambao ameuweka. Ukiuelewa alafu ukaweza kushirikiana nao, basi utapiga hatua. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende nikakuonyeshe mahali. Twende tukaangalie kwenye Kutoka mlango ule wa 33. Nataka tukaangalie mazungumzo ya Musa pamoja na Mungu. Kumbuka Musa ndiye aliyetokewa na Mungu kwenye kichaka cha moto, akatumwa aende akawachukue wana wa Israeli kutoka Misri. Alafu wana wa Israeli wakakorofisha hapo katikati, wakaabudu ndama. Mungu akasema hata kwenda katikati yao. Kwa hiyo Musa anaanza kuzungumza na Mungu kutoka 33, nitaanza mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Sikiliza watu ambao wamekubali message ya neema. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Nasikia sentence rafiki? Musa anamwambia Mungu kwamba nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Sasa unapokuwa umepata neema mbele za Mungu, kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili kwa sababu ulipata neema mbele za Mungu. Kwa nini? Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anasema hiyo ilikuwa ni zawadi, wala sio kwa sababu ya juhudi ya mtu yeyote. Kwa hiyo Musa anasema ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, ama nijulishe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Kwa hiyo anaanza kwenye neema, alafu anataka Mungu amfundishe na kumjulisha njia zake. Akishazijua njia za Mungu, inampa yeye kumjua Mungu zaidi, na akishamjua Mungu zaidi inamfanya apate neema nyingine zaidi. Tunakwenda sawa sawa? Na ndicho ambacho ukiangalia Paulo naye anaomba. Paulo anaomba kusoma katika, labda ngoja nisome kwenye tafsiri ya neno mstari, alafu nione tafsiri ya neno anasemaje huu mstari wa 13. Tafsiri ya neno anasema hivi: ikiwa umependezwa nami, yani nimepata neema mbele zako, nifundishe njia zako ili nipate kukujua, nami nizidi kupata kibali mbele zako. Biblia habari njema anasema, sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele zako. Kwa hiyo maana yake ni naanza kwamba nilipozaliwa mara ya pili tayari nina neema. Na ongeza akasema hivi, ninapokuwa nimezaliwa mara ya pili tayari ninazaliwa nimebarikiwa, lakini ili baraka ifanye kazi inabidi ni Mungu anijulishe njia zake. Nikijua njia zake inasababisha nini? Inasababisha mimi kumjua yeye zaidi. Ninapomjua yeye zaidi napata baraka nyingine zaidi. Si ndio anasema katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Kwa hiyo naanza kwenye neema, nimezaliwa mara ya pili nimepata neema, then naanza kujifunza nini? Njia za Mungu. Nikizijua njia za Mungu inasababisha kumjua Mungu. Nikimjua Mungu inasababisha nipate neema zaidi. Twende nikaonyeshe kwenye Petro alizungumza. Angalia Petro nadhani Petro wa pili. Petro wa pili, huyu ndo mzee wetu aliachiwa kanisa, Petro wa pili mlango wa kwanza. Alafu anasema mstari wa ngapi? Mstari ule wa pili. Petro wa pili mlango wa kwanza. Okay, mstari ule wa pili. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Sikia kwa lugha ya Kiingereza anavyosema. Anasema grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. Kwamba kadri ninavyomjua Mungu na ninavyoendelea kumjua Yesu Kristo, neema na amani zinazidishwa katika maisha yangu. Ndicho ambacho Musa alikuwa anasema. Sasa baada ya kusema hayo, nataka kusema kitu hichi kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili Biblia inasema wazi kabisa, twende kwenye Waefeso 1:3. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa amekwisha kubarikiwa. Angalia Waefeso 1:3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sawa? Lakini hiyo moja, turudi tena pale kwenye Petro wa pili. Sema mwalimu bwana anatupelekesha huku na huku. Sio mbaya ili upekue na wewe Biblia, hujasoma Biblia siku nyingi sana. Petro wa pili mlango wa kwanza, naanza ule mstari wa 3. Anasema Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo nini? Uzima na nini? Na utauwa, kwa kumjua yeye nani? Mungu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Si? Kwa hiyo anasema kwamba uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vinavyohusiana na uzima pamoja na utauwa kwa kumjua. Kwa hiyo maana yake nini? Pamoja na kwamba uwezo wake wa kiungu umenikirimia vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa, pamoja na kwamba nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, kwa maana nyingine nina kila kitu ambacho nakihitaji kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi sasa hivi, still anasema lazima sasa nimjue. Na ili kumjua Mungu, Musa ametupa siri kwamba lazima nijue njia zake kwanza. Naelewa njia za Mungu, naelewa utendaji kazi wa Mungu. Nikielewa utendaji kazi wa Mungu, nikajua njia za Mungu zinavyofanya kazi, then itasababisha mimi kumjua yeye zaidi, na ninapomjua yeye zaidi inasababisha sasa hiyo neema tena iachiliwe, inasababisha hiyo baraka iachiliwe, inasababisha hiyo nguvu ya uzima na utauwa iachiliwe na ianze kutenda kazi katika maisha yangu. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki. Kwa sababu hiyo, kwa hiyo nataka nizungumze na makundi yote mawili. Kuna wale makundi wa neema sana, na nizungumze na makundi wa torati sana, lakini na kundi la tatu tuweke balance katikati. Kwamba nini rafiki? Ninachozungumza ni kitu hichi. Kwamba mimi na wewe hatutakaa tuweze kuishi maisha ya ushindi, maisha yaliyojaa afya, maisha yaliyojaa ustawi, maisha yaliyojaa amani, yaliyojaa furaha na kadhalika na kadhalika, pasipo kujua na kuzielewa njia za Mungu, pasipo kujua na kuelewa utendaji kazi wa Mungu. Kumbuka, umeanzia kwenye position gani? Kwenye nafasi ya kwamba tayari umeshapata neema, tayari wewe umeshapata rehema, tayari wewe umekwisha kubarikiwa, tayari una nguvu ya kiungu ndani mwako inayokupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima pamoja na utauwa. Lakini ili uweze kuishi kwenye uhalisia wa hivyo ambavyo unavyo tayari, unatakiwa moja, ujue njia za Mungu, uelewe utendaji kazi wake, na mbili, ikusababisha wewe kumjua Mungu zaidi, then tatu, itasababisha hivyo vitu sasa vianze kufurika na kutenda kazi katika maisha yako. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa baada ya kusema hayo, ndio maana nataka tuzungumze njia mojawapo ya Mungu, ya utendaji kazi wa Mungu, ambao anakuja na kutupa maisha ambayo yamejaa ushindi, maisha ambayo yamejaa furaha na amani na ustawi na utele. Ni nini? Ni maisha ya kujua nguvu ya maono pamoja na partnership. Kwamba Mungu anatenda kazi kupitia maono, lakini pia na kupitia partnership. Ndivyo ambapo Mungu anafanya kazi. Sasa ziko njia nyingi, lakini hii ni moja ambayo nataka kuizungumzia makususi, ambayo watu wameiacha kwa muda mrefu. Watu hawaielewi. Ndio maana una watu leo hii tunao wengi tu, na hata si wenyewe katika, inawezekana unasikiza pia uko kwenye mtandao wa kijamii, either uko kwenye WhatsApp ama unasikiza kwenye YouTube ama unasikiza kwenye podcast. Kwa sababu ya kutokuelewa jambo hili, tuna watu ambao wamekuwa sasa ni mafundi, ni wajuzi. Kazi yao wanapita kwenye mitandao, wasikilize mtumishi fulani ameongea nini, alafu waanze kukosoa, waanze kuchallenge, waanze kuzungumza, waanze kuleta idea zao. Na mara nyingi hawa watu ni waongeaji zaidi kuliko kuwa watendaji. Sasa mimi nazungumza na watu ambao ni watendaji, nazungumza na watu ambao wana kiu na shauku. Sikiliza, Bwana Yesu alipokuokoa, alikuokoa kwa sababu maalum, alikuokoa kwa kusudi maalum. Yes, mbingu utakwenda kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni, na kwa wale wanaotaka kubakia hapa duniani kama wakina Huruma Gadi mpaka siku Yesu anapokuja hapa duniani, Fine, utakaa hapa duniani. Uamuzi ni wa kwako. Ukiamua kwenda mbinguni utakwenda, ukiamua unataka kukaa hapa duniani utakaa. Kwa sababu gani? Wale walioko mbinguni, Biblia inatueleza kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kwamba wanarudi pamoja na Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kusudi na lengo la Mungu ilikuwa ni mwanadamu atawale dunia milele. Kusudi na lengo la Mungu haliwezi likavurugwa na upuuzi wa Ibilisi tu, kwa sababu Ibilisi amemdanganya Eva, wamekula matunda. Kwa ghafla Mungu amepanika, amebadilisha mawazo, hataki tena watu duniani. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Hajawahi kushindwa na Ibilisi wala hata ashindwe na kitu chochote. Kusudi lake linasimama milele. Aliumba hii dunia kwa ajili ya mwanadamu, na kwa maana hiyo ndio maana Bwana Yesu anarudi na watakatifu. Anarudi na roho za watakatifu, miili ya waliokufa watakatifu iliyolala inafufuliwa, alafu kwa pamoja kabisa basi tunamiliki na kutawala katika hii dunia milele. Hiyo ndio gospel, hiyo ndio habari njema. Sasa nisikilize. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, wewe ulivyookolewa, yes, habari ya kwenda mbinguni ipo, lakini kuna kazi ambayo Mungu alikusudia hapa. Siku ambayo Bwana Yesu anapaa, anaagana na mitume, aliwaagiza mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, aliwaagiza wakahubiri injili kwa kila kiumbe. Na jambo la pili, akawaagiza wakawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hayo ndo maagizo ya Bwana Yesu aliyotoa. In other words, aliwaambia occupy until I come, kwamba endeleeni kumiliki na kudhibiti na kutawala mpaka nitakaporudi. Ndio kazi ambalo kanisa limeachiwa. Ukisoma Waefeso mlango wa 5, Bwana Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa ambalo limejaa utukufu, sio kanisa lililochoka. Maana kuna wengine wanapicha kwamba Yesu atakapokuja anakuja kunyakua kanisa, kwa hiyo anakuja kuchukua watakatifu ambao wamevaa masembere, manguo yaliyochanika chanika, wamepigika, wamekonda, wana magonjwa, wamekuwa kama ngoro vile, wanaondoka wanaenda mbinguni. That's not Jesus. Yesu arudi kanisa la ovyo namna hiyo. Yesu anarudi tafuta kanisa liko strong, liko vibrant, linang'aa, limejaa utukufu, limetiisha adui wote wa Yesu Kristo chini ya miguu yake. Ndio kanisa ambalo analirudia, haji mpaka tumeshinda. Sasa baada ya kusema hayo, najua watu wanaanza kuwa shocked, sasa mwalimu anasema nini? Ndicho anachokizungumza. Kwa sababu hiyo, swali ni hili rafiki. Kama hauna maono ambayo yanakuongoza, maono ya kiungu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba mwenendo wako ama safari yako ya Ukristo ama maisha yako ya Ukristo na uwezo wako wa kutumia mamlaka katika jina la Yesu Kristo pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu uliopewa kudhibiti na kutawala mazingira yako, uwezo wa wewe kutumia baraka ya Bwana ambayo iko juu ya maisha yako na kuleta mabadiliko katika mazingira yako, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ndoto, ndoto ya linacha. Kwa sababu mamlaka, nguvu, baraka, neema, vyote hivyo vinafanya kazi kwa sababu kuna maono fulani. Si hata Bwana Yesu mwenyewe alivyokuja wakati anafanya hii kazi hapa duniani alikuwa na kitu kinamuongoza. Tena nikakuonyeshe mahali ili uweze kunielewa. Twende kwenye Waibrania mlango wa 12. Waibrania mlango wa 12. Alafu nitaanza mstari ule wa kwanza. Tunalenga mstari wa pili zaidi, lakini tutaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, ungeweza kusema maono aliyokuwa nayo, iliyowekwa mbele yake, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ndio anakuambia pasipokuwa na maono ambayo yanakuongoza, pasipokuwa na dira, huwezi ukavumilia, huwezi ukastahimili, huwezi ukashinda. Bwana Yesu anasema kwa sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akadharau aibu, na kwa sababu hiyo ameshinda, ameketi katika kiti cha enzi, anamiliki na kutawala. Sasa ukiwa na hilo kichwani, angalia mstari huu hapa kwenye Mithali 29, Mithali 29, alafu nitamalizia na kitu kidogo. Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Angalia kitu ambacho anasema namna hii. Hallelujah. Yeah, inayo kianza Mithali 29 mstari wa 18. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Sawa, nataka hicho tu kipande cha kwanza hicho.
Kwenye Biblia Habari Njema anasema pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Kwa Kiingereza kusema King James Version anasema where there is no vision the people perish. Pasipo na maono watu wanaangamia. Kwa hiyo maana yake nini? Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na maono. Kwa hiyo muda wote amezaliwa, baada ya kubatizwa pale mto Jordan, akaanza kuzunguka akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Tayari alikuwa na kitu kinamuongoza. Nini? Anasema kuna furaha ilikuwa imewekwa mbele yake. Moja, wakati wote anahubiri injili na anafanya kazi, akili yake yote ilikuwa inawaza anaenda msalabani. Ukisoma ndani kwenye Isaya 52 anasema alikuwa ameukaza uso wake kuelekea katika msalaba. Lakini pia wakati amebebeshwa msalaba anakwenda pale msalabani kusulubiwa, akili yake yote alikuwa anaangalia furaha iliyowekwa mbele yake. Furaha iliyowekwa mbele yake kwa nini? Ni kukupata wewe na kunipata mimi. Anasema kwa sababu ya hayo maono yaliyokuwa mbele yake akaweza kudharau aibu na akaweza kustahimili msalaba. Na hapa anasema kwamba pasipokuwa na maono watu huangamia. Sasa nakuuliza, wewe una maono gani? Una maono gani ya kiungu ambayo yanakuongoza? Una maono gani ya kiungu ambayo yanakuongoza, yanakufanya ujizuie kwamba maamuzi fulani fulani unaacha kuyafanya kwa sababu una maono ya kiungu yaliyoko mbele yako, kwamba kuna vitu vinakuja ungeweza kuvifanya, lakini kwa sababu ya maono ya kiungu yaliyoko mbele yako unasema no, sitafanya. Kuna vitu ambavyo nakuja katika kitu gani kinakuongoza? Maana kama hauna maono ya kiungu huwezi ukawa Mkristo unayekuwa utakayeongezeka. Kumbuka tunazungumza nini? Nimekwambia hivi, nataka kuzijua njia za Mungu. Nimepata neema. Musa anasema nijulishe njia zako ili nikujue zaidi, ili nipate neema zaidi. Kwa hiyo nikakwambia njia mojawapo ya Mungu katika kustawisha na kufanikisha na kuwezesha watoto wake, anatumia njia gani? Anatumia njia ya maono pamoja na nini? Na partnership. Sasa angalia ile sentence niliyokueleza mwanzo. Nitairudia tena ili uweze tumalizie nayo. Inasema hivi: kama unataka kubarikiwa na kustawi katika kiwango cha kushangaza, tafuta huduma inayofanya kazi nzuri ya kuhubiri injili ya Kristo, na hii huduma iwe ina maono makubwa, na tunazungumzia maono ya kiungu, na wewe sasa uwe partner na hiyo huduma. Kwa hiyo nakuuliza, wewe ni partner na huduma gani rafiki? Unasapoti maono gani ya kiungu? Maanake ni katika kusapoti hayo maono, ni katika kuwa partner wa hayo maono ndio itasababisha baraka ya Bwana, ustawi katika maisha yako uanze kufumuka na kufurika katika maeneo yote. Kwa nini? Kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo ukisema tu na imani kwamba Mungu ni utoshelevu wangu, na imani kwamba Mungu ndiye ananiwezesha yote, lakini huonyeshi katika vitendo, then lazima ukwame. Sijui kama unanielewa rafiki. Sasa wewe una support maono gani ya kiungu? Una support maono gani? Ndio maana si unapokuwa umesupport huduma fulani ama maono fulani, ukasema mimi nimeamua kuwa partner. Na ngoja nazungumzia kusupport maono, nazungumzia mambo matatu. Moja, nazungumzia wewe kusambaza hiyo message ambayo inahubiriwa na hiyo huduma ama hayo maono. Mbili, wewe kuhakikisha kwamba unashiriki katika maombi. Na tatu, kuhakikisha kwamba unashiriki katika fedha na uchumi wako kusupport hayo maono ili hiyo kazi ya Yesu Kristo iweze kufikia malengo yake. Unasema maono ni kama nini? Ngoja nitakupa mfano. Kwa mfano, maono tulionayo, maono aliyopewa Huruma Gadi ni maono yanayosema kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Ili kutekeleza hayo maono, ninachofanya nini? Ndio maana niko kwenye redio, ndio maana tuko kwenye YouTube, ndio maana tuko kwenye podcast, ndio maana pia tunaenda kwenye mkoa kwa mkoa kwenda kuwapelekea watu habari njema. Ndio maana tuna centers za kuwahudumia watu, tuna centers mbalimbali. Kwa sababu gani? Tuna maono. Maono yetu ambayo tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kusikia injili ya ufalme wa Mungu, injili ya Kristo, na anapata fursa ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini akishazaliwa mara ya pili, kwamba anafundishwa na kujengwa na kuimarishwa imani yake mpaka akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hayo ndio maono, hiyo ndio dira ambayo inaongoza vipindi vya Neema na Kweli. Sasa nikuulize, wewe una maono gani? Una support maono gani? Wewe ni partner wa maono gani? Una maono gani ya kiungu ambayo unashiriki? Kama hauna, ndio maana maisha yako yalivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuokoa, amelipia gharama, akategemea kwamba ungekuwa una vision, una maono ambayo yanakuongoza, na kwamba ungekuwa una participate ili neema yake izidi kufurika, ili baraka yake izidi kufurika, ili ustawi uzidi kufurika. Lakini umekosa hiyo, ulichobakiwa nacho unaweza kwenda mbinguni. Vipi kuhusu hapa duniani? Vipi kuhusu hawa wengine? Nadhani unaanza kunielewa.
Najua hapa mwanzo itakuwa ina ukakasi kidogo, lakini utanielewa vizuri tu. Kwa hiyo nafanya nini? Naomba Bwana Yesu afungue macho ya moyo wako, aweze kukujulisha umuhimu wa wewe kuwa na maono, aweze kukuonyesha umuhimu wa wewe kuwa na maono ya kiungu, ili usiangamie, ili uweze kujizuia na uweze kushiriki katika kuujenga ufalme wake. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.